Bwana Yesu asifiwe. Msimamizi ametuandaa vizuri kabisa. Amena.
Amen. The leader leads us really good.
Hii ni ibada ya walio hai. Hebu pepea kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
This is a service for people who are alive. Wave your hand.
Amen, amen.
Amen.
Basi tutaomba wapiga ngoma watusaidie.
So we're going to ask the people to beat the drums to help us.
Tutaimba namba kwenye kitabu ya wokovu
We're going to start in our hymn books.
181.
Francais.
181.
181.
181.
181.
Amena.
181.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi amesema lazima tucheze.
The old lady said we have to stand.
Na tuchezee mwanadamu, tunachezea Mungu.
We are dancing for the Lord.
Amena. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tumaini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Oh, tutashinda, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta, tarumbeta italia, tuamke wote sasa, Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Tuliache nunguniko, tutapata nguvu ya. Oh, tuliache nunguniko, tutapata nguvu ya. Anasema tuliache nunguniko, tutapata nguvu ya. Ale tuliache sote, tuliache nunguniko, tutapata nguvu yake. Imba nyinyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tukamtafute, tukamwombe kwa Mwokozi. Hata roho na akili vimutumikie. Oh, hata roho na akili Baba vimutumikie. Baba, hata roho na akili vimutumikie Bwana. Kweli hata roho na akili vimutumikie Baba. Anasema hata roho na akili vimutumikie. Oh, hata roho na akili vimutumikie. Oh, hata roho na akili vimutumikie. Ndugu yangu, hata roho na akili vimutumikie. Oh, hata roho na akili vimutumikie. Ale hata roho na akili vimutumikie. Oh, watu wengi, watu wengi hawajui
njia ya kufika mbinguni, wamekuwa wamefungwa
kwa mikono ya shetani. Oh, Kwa Mwokozi. Na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Oh, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Ale na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Oh, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Oh, watu wengi, watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamefungwa, wamefungwa kwa minyororo ya shetani. Twende tukawatafute kwa Mwokozi. Na kuomba kweli, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Oh Baba, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Ale na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Baba, na kuomba Baba, na kuomba na hey, haleluya, hata kuja kwake. Baba, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Baba, tukiomba, tukiomba na kukesha hata kuja kwake. Imbeni, imbeni, imbeni watu wote, Bwana yu pamoja nasi, tutaenda kwa jaribu kwa nguvu yake Yesu, twende tukautafute
Wako
hata roho Baba, hata roho na akili vimutumikie. Ale hata roho Baba, hata roho Yesu akili vimutumikie. Kwani hata roho, hata roho na akili Baba vimutumikie. Oh, watu wengi, watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamefungwa, wamefungwa kwa minyororo ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi. Na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Ala na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Ale Baba, na kuomba, na kuomba na Yesu kesha hata kuja kwake. Wale na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Ale na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Baba, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja. Hey! Baba, na kuomba Baba, na kuomba na kukesha hata kuja kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aseme wengi wamefungwa,
He says a lot are captured, but this singer said,
lakini mwimbaji anasema hakuna njia nyingine tutawavuta wa watu isipokuwa ndani ya maombi, kukesha na kuomba.
there's no other way that we're going to bring these people in prayer only. But a prayer.
Kumbe tunatakiwa tukeshe kwa wale waliofungwa, inatakiwa tuwaombee ili waweze kurudia.
It means we have to stand in prayer. For those people who are captured so they can come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme na kuomba na kukesha.
It means staying up and praying.
Alafu kuna nafasi nyingine ananibariki, anasema hata roho na akili tumtumikie Bwana.
And another place that blesses me. Say, lay your heart and your mind for God.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapowaza kwa ajili ya ndugu yangu ni kusema akili na roho inawaza niombe kwa ajili ya mtu fulani.
Amen. My mind has to think about other person.
Kwa hiyo roho na akili vinafanya nini? Vinamtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea.
We continue.
Unajua usimbeimbe tu wakati wanakupatia huduma, lazima uanze ombi ya Mungu.
When they give you a ministry, you have to tell God,
Nipatie maneno ambayo itakayogusa watu, nisionekane mie.
give me the word that will touch people. Let me not be seen.
Kuna watu wanahitaji waombe na wakeshi.
There are people who need to pray and to stay up.
Oh, haleluya.
Amen.
Tunaenda kitabu kile kile cha wokovu tena.
We continue in our hymn books.
Tunaenda 144.
We go 148.
Sawa na kisima cha safi kenye maji mengi mno.
44. Amen.
Aseme ni upendo wa Yesu. Akalifungua lango kubwa la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme analifungua lango kubwa la mbingu, wanaoamini wapate access. Bwana asifiwe. Tunaenda wapiga ngoma, msichoki. Sawa na kisima safi kenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi unakaa ndani yake Yesu. Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Yesu, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Kama ndege awindavyo, mara mara nyingi niliumwa, moyo hakunifukuza. Yesu, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, Baba, ili niingie humo kwa neema yake. Oh Yesu, Yesu, we Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Kama ndege, kama ndege awindavyo, mara nyingi moyo wangu Yesu wangu, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili Baba, ili niingie humo kwa neema yake. Oh Yesu, Yesu Baba, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, Baba yo, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Ni ajabu kweli, ni ajabu kweli kweli, alinisafisha yote juu ya rehema yake, niliimba kwa furaha. Oh Yesu wangu Baba, Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni Baba, ili niingie humo kwa neema Yesu. Oh Yesu, Yesu Baba, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Asubuhi kweli, asubuhi ya uzima itafika mlangoni, kwa ya upendo nitapata. Oh Yesu wangu, Yesu, Yesu amelifungua Baba lango kubwa, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Oh Yesu, Yesu Baba, Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni, ili Baba, ili niingie humo kwa neema yake. Oh Yesu, Yesu Baba, Yesu amelifungua. Haleluya Baba yangu, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Ni ajabu kweli, ni ajabu kweli kweli, alinisamehe yote juu Zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie
humo kwa neema yake.
Oh, Yesu wangu, Yesu, Yesu amelifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Oh, asubuhi, asubuhi ya mzima nitakwenda mlangoni kwa ajili ya upendo. Oh, Yesu wangu, Yesu, Yesu amelifungua oh, lango, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Oh, Yesu wangu, Yesu, Yesu amelifungua, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Oh, tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Oh, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nacho, nacho, nacho.
Yesu
Nacho, nacho, nacho. Oh, nacho. Oh, nacho. Oh, nacho. Oh, nacho. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiimbe kiroho, uimbe kwa kutafakari. Amena.
Amen.
Asema Bwana amelifungua lango kubwa la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kuendelea kumsifu Bwana.
We continue praising our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaendelea.
We continue.
Tunaendelea.
We continue.
Tutaenda kumalizia tena
We're going to continue.
kwenye kitabu cha wokovu.
We're going to continue in our hymn book.
Piga ngoma, mtusaidie sana, msichoki.
I want the drummers not to be tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema e Mungu mwenye kweli, namba 24.
Amen.
Huyu ni Mungu mwenye kweli. Tunavyomuomba tunajua anasikia.
44. Amen.
Yaliyo mema kwetu tunajua anayafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mwenye haki na ukweli. Haleluya. Aseme tunavyoomba kweli. Huyu mwimbaji huwa anakuwa ananibariki. Asema hata kama niko ndani ya magumu, najua tu kumbe Baba yuko ananisikia. Hata bikawie Baba yuko nasikia tu. Aseme yaliyo mema najua atayafanya tu kwa imani. Bwana asifiwe. Namba 24. E Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako. Baba nategemea, tegemea Bwana ahadi yako. E Mungu mwenye kweli Baba, nakuamini sana, maneno yako yote milele milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako, nategemea Bwana ahadi yako Baba, nategemea, nategemea Yesu, haleluya Baba, ahadi yako Baba, nategemea, nategemea Bwana ahadi yako Baba, nategemea, nategemea Bwana ahadi yako.
Nategemea Baba, naona tumaini, nategemea Baba, naona tumaini, nategemea Baba, naona tumaini, nategemea ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua niite shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko Baba wanichukua mimi na masumbuko Baba wanichukua mimi Baba wanichukua mimi na masumbuko yangu ninaomba kweli, najua wasiki, haleluya, yaliyo mema kwangu, najua wayafa, ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko Baba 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 wanichukua mimi na masumbuko Yesu wani Baba wanichukua mimi na masumbuko Baba wanichukua Yesu na masumbuko Baba wanichukua mimi na masumbuko Baba wanichukua mimi na masumbuko. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka. Moto wa Bwana shuka. Moto wa Bwana shuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiimbe tu juu kuimba.
Don't sing just by singing.
Asema ananichukua na masumbuko yangu yote.
He said he takes me with burdens.
Oh, anajua kulala kwangu na kuamka kwangu.
He knows how I sleep and I wake up.
Anajua mahitaji yote ninayoyaomba.
He knows all my needs that I pray.
Aseme ananichukua bila kuacha chochote changu.
He said, he takes me without leaving nothing.
Anachukua mume wako, anachukua watoto wako, anachukua mke wako, anachukua mahitaji yote, masumbuko yangu yote ambayo wanadamu hawezi nisaidia, lakini yeye anaichukua kwa sababu anisaidie.
He takes your husband. He takes your kids. He takes your wife. All your requests. All your burdens. The ones that human beings cannot help, but he takes it because he can help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu.
This is the God that we worship.
Hatuabudu Mungu wa mizimu, tunaabudu Mungu aliye hai.
We don't worship a God of idols, but we worship a living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba wapiga vyombo watusaidie, tunaingia katika kumwabudu Mungu. Hata mpiga ngoma tu tusaidie.
Amen. We welcome so we can continue worshiping.
Maisha yangu mimi nimempa Yesu atawale.
It's like all my life I've given to Jesus so he can take over.
Aseme Yesu tu ndio aitawale.
So Jesus can take over.
Wanadamu akitawala nitaona deception.
If human beings take over the life, I'll see disappointment.
Wanadamu akitawala peut-être aweze nishika na madhaifu yangu kama vile tumeimba.
The human being, when they take me over, maybe they're not going to handle me with my weakness.
Lakini Yesu akinichukua ananichukua na madhaifu yangu yote.
But when Jesus takes me, takes me with all my deeds.
Aseme Baba utawale maisha yangu, tawala.
Lord, take over my life.
Haleluya.
Amen. Yes, Lord.
Maisha yangu mie nimupe nani? Maisha yangu yote namupa Yesu atawale.
Maisha yangu
Oh, nimupe nani? Mupe nani maisha yangu yote?
Nampa Yesu atawale.
Oh, mama wangu mie nimupe nani? Maisha yangu yote namupa Yesu atawale.
Maisha yangu nani?
Yesu nimupe Oh,
Maisha yangu
yote namupa Yesu Oh, ujana wangu mie nimupe nani?
atawale.
Upasta wangu wote namupa Yesu atawale.
Maisha yangu
Baba nimupe
nani? Maisha yangu yote nampa Yesu.
Ale kumama kumama yawe.
Yawe kumama kolonanga.
Yawe kumama kumama longa.
Yawe kumama kolonanga.
Oh, kumama kumama yawe.
Yawe kumama kolonanga.
Yawe kumama yozali Nzambe. Oh, Nzambe na biso yawe. Kumama yozali Nzambe yawe. Oh, lombe mobali yawe. Kumama yozali elonga yawe. Oh, Nzambe na biso yawe. Kumama yozali Nzambe yawe. Oh, Nzambe nanga yawe. Oh, kumama kumama yawe.
Kumama kolonanga.
Oh, kumama kumama longa Yesu kolona. Oh, kumama kumama mosantu. Kumama kolona. Oh, kumama yozali Nzambe. Oh, Nzambe nelonga. Oh, yozali Nzambe. Mobikisi ya kansere Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Antipoison na ngai Yawe. Kumama yozali Nzambe. Oh, Nzambe nelonga Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Kumama Nzambe na biso Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Oh, Nzambe nelonga Yesu. Oh, yozali Nzambe Yawe. Nzambe Nzambe sala Nzambe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Mobikisi malade Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Oh, mopesi na pema Yawe. Oh, yozali Nzambe Yawe. Mobateli malamu Yawe. Kumama yozali Nzambe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Oh, yozali Nzambe Yawe. Kumama yozali Nzambe Yawe. Oh, Nzambe nelonga Yawe. Kumama yozali Nzambe. Nanose yozali Nzambe Yawe. Na proclame yozali Nzambe Yawe. Yawe Nzambe yosala Nzambe. Yawe yozali Nzambe. Oh, Nzambe nelonga Yawe. Twende sote katika maombi. Mwambie Bwana ni Bwana wa majeshi. Mwambie Bwana, omba, usinyamaze kimya. Ni muda wa kumwambia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu Jehova, wewe ni mwaminifu Papa.
Onekana ndani ya ibada ya siku ya leo. Wewe ni Mungu wa kuita na kuitika. Moto wako tawale ibada siku ya leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu tawale ibada siku ya leo. Presence ya Mungu tawale ibada siku ya leo. Achilia moto wako Baba, tawala ibada, tawala ibada Jehova. Tukuone ndani ya magharibi ya leo, tukuone ndani ya jioni ya leo, tukuone ndani ya neno, tukuone ndani ya waimbaji, tukuone ndani ya matangazo, tukuone Papa, tukuone Jehova. Hatukia kupoteza muda, hatukia kuandikisha attendance Papa, tumekia kukutana na mwanaume wa wanaume, mfalme wa Israeli, Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Ndiyo jina lilisababisha tutoke manyumbani tufike magharibi ya leo hapa Baba, katika jina la Yesu. Wewe ndiye ulifanya tukusanyike mahali hapa. Karibu Jehova, tukuone, tukuka Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utasema nasi, tutakuona Bwana, utazungumuza kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu mwema, unastahili, unatosha. Makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Asante Yesu.
Amen, amen, amen.